Kwa kwanza tuanze na baada ya kikosi cha timu ya taifa Taifa Stars kuweza kurejea nchini hii leo kikitokea pale nchini Kongo ambapo jana waliweza kupoteza mchezo kwa goli 1-0, na huu ni mchezo wa kufuzu AFCON mwaka 2025 ambayo itachezwa pale nchini Morocco. Kocha mkuu Hemedi Suleiman Morocco baada ya kuwasili nchini Tanzania amesema mchezo wa jana ilikuwa ni mchezo kwa kila timu kuweza kupata ushindi, lakini kile ambacho kimepatikana jana basi wanarejea kwenye uwanja wa mazoezi kufanya marekebisho na kuhakikisha kwamba kwenye mchezo wa Oktoba 15 wanakwenda kufanya marekebisho zaidi. Amegusia hapo kwamba eneo la ushambuliaji ndio eneo la kutazamwa zaidi.
Tumeruhusu goli. Nafikiri tunarudi katika uwanja wa mazoezi kuhakikisha kwamba tunajaribu kutatua yale matatizo ambayo yameonekana, na kwa ufupi tunahitaji tuisahau mechi iliyopita, tunahitaji kufocus mechi ambayo inakuja. Hakuna muda, tuna siku tatu tu za mazoezi kabla ya kucheza mechi nyingine. Mimi naamini tutafanya vizuri katika mchezo unaokuja. Sasa tunahitaji kusahau mchezo uliopita. Hii mechi ilikuwa iko equal kusema kweli. Ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa iko 50-50, sio mtu yote angeweza kupata matokeo. Lakini nafikiri kuna makosa ambayo tumefanya, tumeruhusu goli. Tunarudi na kama ambavyo mmesema, tunarudi kwenye uwanja wa mazoezi kujaribu kurekebisha yale makosa ambayo yameonekana. Yapo mengi ukiachilia mbali goli, lakini pia tunahitaji kupata matokeo. Kwa hivyo tunahitaji kuhakikisha kwamba tuna sharpness katika upande wa ushambuliaji, sio bado tume create nafasi chache. Tunahitaji kupata matokeo Tanzania hapa nyumbani. Kwa hivyo nafikiri tutarudi kwenye uwanja wa mazoezi kuhakikisha kwamba tuna sharpness katika upande wa ushambuliaji pia. Sio. Mimi nafikiri si swala la kumtaja mchezaji mmoja mmoja, sio. Mimi nafikiri kulikuwa na matatizo katika sehemu zote, sio swala la Kibu au nani. Ndio maana nimesema kwamba tunarudi katika uwanja wa mazoezi kujaribu kurekebisha kile ambacho kimeonekana. Kwa hiyo kulikuwa kunaonekana kuna udhaifu upande wa kushoto, tutarekebisha upande wa kushoto. Mimi nafikiri ni swala la teamwork kwa ufupi, sio? Ni timu nzima, tutasort matatizo ambayo yametokezea kwa upande wa timu nzima. Mimi nafikiri hakukuwa na injury kubwa, lakini nafikiri baada ya kukaa na madokta, nafikiri wao ndo watanipa majibu kama anaweza kuendelea au vipi, lakini mimi nafikiri hakuwa na infection kubwa, sio? Lakini result nitapata kutoka kwa madokta, nini wataniambia. Tuna nafasi, sio? Na napenda kuona Watanzania wanaendelea kutusupport, sio? Kwa sababu bado tuna nafasi kubwa tu, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri wakiendelea kutusupport kama ambavyo wametusupport, namshukuru Mungu ametupa nguvu na nafikiri wataendelea kufanya hivyo.
Watanzania waendelee kuwasapoti kuelekea mchezo wa marejeano kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri na kupata nafasi ya kushiriki AFCON ya mwaka 2025. Huyo ni kocha Hemedi Suleiman Morocco akiweza kuzungumza baada ya kurejea nchini. Sambamba na hilo, ofisa habari na mawasiliano wa TFF Clifford Mario Ndimbo amevitaja viingilio kwenye hamasa kuelekea mchezo wa marejeano wa kufuzu AFCON kati ya Tanzania dhidi ya DR Congo utakaochezwa Jumanne Oktoba 15 katika uwanja wa Benjamin Mkapa saa 10 kamili jioni.
Viingilio vitakuwa shilingi 2000 katika maeneo yote ya mzunguko ambako ndio kunabeba mashabiki wengi zaidi. Utaona kwamba tumezingatia katika eneo hilo kwa sababu ndilo eneo linabeba mashabiki wengi zaidi, ukiacha maeneo mengine ambayo yanabeba mashabiki wachache, ambako hata hivyo kiingilio cha juu ni shilingi 5000 ambako ni VIP B pamoja na VIP C. Kwa hiyo utaona ni namna gani ambavyo ni viingilio rafiki. Twende tukawasupport nyota wetu ambao wanapambana kwa ajili ya taifa, wanapambana kwa ajili ya bendera ya Tanzania. Matokeo ambayo tumeyapata jana pale DR Congo tumeyasahau, tunakwenda kutazama mchezo ambao unafuata. Tumepoteza mchezo lakini hatuja lose focus ya kuelekea kwenye kufuzu AFCON ambalo ndio lengo letu kubwa. Lengo hili litatimia tukiwa na ushirikiano wa pamoja sote, kwa sababu sisi ni Watanzania na hiyo ni timu yetu ya Tanzania. Kwa hivyo kila mmoja anayo nafasi yake katika eneo lake. Wachezaji nafasi yao ni uwanjani, wanapambana kuhakikisha kwamba tunapata matokeo. Walimu eneo lao ni sehemu ya ufundi kuhakikisha kwamba wanatia ufundi ambao unakwenda kuisaidia timu yetu. Lakini sisi Watanzania wengine eneo letu maana yake ni uwanjani kujitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba tunaendelea kutoa support kwa vijana wetu na kwamba kweli tupo kwenye uwanja wa nyumbani. Jana matokeo ambayo yamepatikana, hata goli ambalo limefungwa, mimi nasema kwamba ni goli la ndondocha. Unaliona namna ambavyo limefungwa, lakini sisi kwetu hapa Benjamin Mkapa tutawafunga magoli mazuri, magoli ambayo hakika yatatupa nafasi nzuri ya kuweza kukaa kwenye nafasi nzuri ya kufuzu AFCON ya 2025. Sote tujione tunalo jukumu Kwa timu yetu ya taifa, kila mmoja kwa eneo lake, kila mmoja kwa nafasi yake. Kwa hivyo nichukue nafasi hii niwakaribishe uwanja wa Benjamin Mkapa. Mchezo upo katika muda mzuri wa saa 10 za jioni. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi, tuhakikishe kwamba tunavuna alama muhimu kabisa katika mchezo huo wa hapo Jumanne. Tafadhali sana niwaombe tena Watanzania, unapozungumzia timu ya taifa unazungumzia utaifa wetu. Hili ni jambo letu sote. Kwa hivyo nawaomba sana tukutane Benjamin Mkapa kwa kiingilio cha shilingi 2000 mzunguko na shilingi 5000 eneo la VIP.
Huyo ni Clifford Mario Ndimbo, afisa habari wa TFF hii leo kwenye hamasa kuelekea mchezo wa marejeano kati ya timu ya taifa dhidi ya timu ya taifa ya Kongo, kwamba viingilio ni shilingi 2000 mzunguko, lakini shilingi 5000 kwa watu maalum VIP, shilingi 5000 mzunguko, shilingi 2000. Na mchezo utakuwa ni saa 10 kamili jioni kwa saa za Afrika Mashariki Jumanne, ambayo itakuwa ni Oktoba 15. Omar Kombo, tumemsikia kocha kabla ya Clifford Mario Ndimbo akiweza kuzungumza kile ambacho amekibaini kwenye dakika 90 ambazo zilichezwa jana nchini Kongo, lakini pia tumemsikia Clifford Mario Ndimbo hii leo wakati akiwa kwenye hamasa ya kuhamasisha Watanzania waweze kujitokeza kwa wingi kwenye mchezo wa marejeano. Amegusia hapo viingilio shilingi 2000 mzunguko, shilingi 5000 kwa upande wa VIP. Timu ya taifa, tuanzie hapo kwenye
Tunaanzia kwa Morocco, tuanzie kwa Morocco au kwa Clifford?
kwa kuwa kocha ndiye ambaye yupo na kocha, tuanze na kocha, tumpe ukubwa wake.
Sahihi.
Tuanze na kile ambacho amekizungumza kocha na baadhi ya mapungufu ama madhaifu ambayo ameyabaini kwenye mchezo wa jana kuelekea mchezo wa marejeano, kisha tutakuja kutazama hivi viingilio kwenye mechi kubwa ya timu ya taifa ya Tanzania.
Kimsingi kwenye mtazamo wa kiufundi ambao ameutoa Hemed Morocco, nafikiri amezungumza vitu chanya sana na ameonyesha kiwango kikubwa cha uweredi, kwa sababu unajua mwalimu kukubali mbele ya hadhara kwamba timu ina matatizo sehemu fulani na yeye anatakiwa ahakikishe kwamba hao matatizo anafanyia kazi ni kiwango kikubwa sana cha professionalism. Kwa hiyo kuanzia hapo inaweza ikamsaidia yeye kujua namna gani ambavyo anaweza akatatua tatizo kubwa ambalo lipo kwenye timu yetu ya Stars, na ni tatizo ambalo hata sisi pia mara nyingi tumekuwa tukizungumza hapa kwenye kipindi. Stars changamoto kubwa ni kwenye eneo la mwisho, eneo C. Ukiugawa uwanja kwenye vipande vitatu, kuna eneo A ambalo ni safu ya ulinzi, tunakuja eneo B ambalo ni safu ya kiungo, na eneo C ni safu ya ushambuliaji au idara ya ushambuliaji, ambayo kimsingi yenyewe haiwezi kufanya kazi peke yake, ni lazima itegemee hizi idara nyingine mbili, idara ya kiungo pamoja na idara ya ulinzi, kwa sababu kwenye mpira wa kisasa tunasema timu inapokuwa inashambulia mistari yote mitatu ni lazima ihusike, mstari wa eneo la ulinzi, kiungo pamoja na ushambuliaji, kwa tafsiri ya kwamba kwenye mpira wa kisasa tunategemea kwamba mara nyingi ma fullback wa upande wa fullback wa upande wa kulia na fullback wa upande wa kushoto, maana yake ni lazima watakuwa wanasogea juu, wanafanya kitu ambacho kinaitwa overlapping. And then sio tu kufanya overlapping, lakini kuhakikisha kwamba wanakuwa na matendo sahihi ya kugusa mpira ambayo yatatengeneza mtiririko chanya wa namna ambavyo timu itakuwa inashambulia na kutengeneza nafasi. And then viungo kwa asilimia kubwa wanaongezeka, na ndio maana timu inayocheza kwa mfano na viungo wawili wa chini ambao mara nyingi watu tunawaita double pivot, utaona kiungo mmoja anasogea juu kuongeza namba, na mara nyingi kwa mfano ukienda Yanga unamuona Mudathiri huwa anafanya hivyo, pale Simba mtu kama Debora huwa anafanya hivyo, na hata timu ya taifa Mudathiri pia huwa anacheza hivyo. Uwezo wake wa kutembea zaidi, kusogea kwenye kulikabili boksi la mpinzani amekuwa akifanya hivyo, na ndio maana hata ukiangalia mechi ya Guinea Mudathiri alifunga goli. Kwa hiyo sisi tukianalyze timu yetu, na kama ambavyo amesema Hemed Morocco, ni kweli tatizo liko pale kwenye eneo la mwisho la uwanja ambalo ni kwa akili haraka haraka mtu anaweza akasema kwamba Haoni labda kazi kubwa anaoifanya Clement Mzize, haoni labda kazi kubwa ambayo labda jana alifanya Kibu Denis Samata, na hata mechi zilizopita ambazo nakumbuka safu ya ushambuliaji ilikuwa inaongozwa na Mzize, mtu kama Edwin Balua pamoja na Waziri Junior. Kwa hiyo timu nzima ndio inasababisha hata kule mbele kuwe na changamoto kubwa sana. Na hapa tunazungumzia kipindi ambacho timu inamiliki mpira. Tunasema kwenye in possession, yani wakati Stars ina mpira utaona tunacheza vizuri kwenye safu yetu ya ulinzi, kwenye kupasiana mpira. Na ndio maana ukiangalia mechi ya jana dhidi ya Kongo utaona tulipiga pasi sahihi kwa 29% kwenye zoni yetu sisi. Tukiangalia yale maeneo ambayo pasi zimepigwa sana au mpira umechezwa sana, hapa tunazungumzia highest concentration of play. Ni maeneo gani ambayo kulikuwa na hiyo concentration of play? Na ni ukweli ni kwamba jana highest concentration of play, sehemu ambayo mpira ulichezwa kwa kiasi kikubwa na sisi tuliweza kupasia pasi vizuri, ilikuwa ni eneo la chini ambapo nilikuwa 29%, eneo la kiungo 50% kwa timu zote mbili. And then eneo la mwisho tulikuwa na changamoto kwa sababu watu ambao tulikuwa tunawategemea kwenye safu ya kiungo wawe wabunifu kwa maana ya kutengeneza nafasi kwa Mzize, labda kwa Kibu au kwa Samata, kulikuwa na hiyo changamoto, na nimekuwa ni changamoto ya muda mrefu. Na pia hata hatutengenezi nafasi pia kutokea kwenye mapana ya uwanja. Na kibaya zaidi tunakosa hayo makali ambayo Hemed Morocco hapo amezungumzia, alikuwa anazungumzia sharpness ambayo yeye akimaanisha kwamba timu inapokwenda kushambulia inakosa makali ya kuweza kutengeneza nafasi na hizo nafasi kuzitumia. Timu haiendi kwa kushambulia kwa kasi ya hali ya juu, na wakati mwingine huwa tunashambulia kwa namba ndogo. Wewe angalia hata mechi ya Guinea, angalia hata mechi ya Ethiopia. Kwa hiyo ameonyesha kwamba ni mwalimu ambaye ni muwazi na ni mwalimu ambaye anaonekana ana knowledge kubwa ya football kwa sababu ya jinsi ambavyo amekuwa anaelewa changamoto ya kimsingi ambayo iko kwenye timu, na ndo changamoto ambayo kila Mtanzania anaielewa. Yaani mtu yote ukimuuliza sasa hivi atakwambia sisi timu yetu changamoto yetu ni kwenye safu ya ushambuliaji. Na kwa sababu mpira sio ni mchezo wa wazi, kila mtu anaona. Kwa hiyo nafikiri amepata sehemu nzuri ya kuanzia ya kujua namna gani ambavyo anaweza akarekebisha makosa na akaenda akaitengeneza timu ya ushindani kuelekea kwenye mechi ya Kongo, kuelekea.